Rekodi leo nimekimbia kilomita 12, sita kwenda sita. Unajua watu wengi jogging wanarudiwa kutembea, sisi tumekimbia pia. Kwa hiyo sita jumlisha sita ni 12.
Ukupanda bodaboda
Hapo wallahi billahi, katika siku ambayo sijafanya cheating ni leo. Unajua niliangalia nyuma, ona wana Yanga wote wameamka asubuhi hao. Kwa nini wadanganya? Sema nijikaze. Lakini uzuri pia hali ya hewa huku ina support kukimbia, sababu baridi ni kali. Kwa hiyo ukiwa unakimbia kidogo mwili unazidi kuchangamka. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Yanga hapa Mbeya, wameamka mapema na wameniambia kwamba leo ulivyotuambia leo hakuna kulala, tupo na wewe mpaka mwisho. Unavyoona hapa tumekuja, kinachofuatia sasa hivi hapa ninasubiri supu zetu zije. Tumechinja ng'ombe 10 hapa kwa ajili ya sherehe hizi. Kwa hiyo tutakunywa supu, tutakula ng'ombe na wengine tutabeba nazo nyumbani. Baadaye tunakutana City pale, City Pub ile ndio mkesha wetu huko pale mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Yaani leo pale tuna fataki zaidi ya 80 tutazipiga pale. Tumewambia leo tunaifanya Mbeya inakuwa kama Las Vegas hivi au inakuwa kama New York hivi. Kwa mara ya kwanza tunataka tuigeuze Mbeya iwe kitivo cha burudani. Yaani Afrika nzima itazame kwamba okay, kuna tukio limefanyika leo Mbeya. Na leo tunalifanya usiku hapa inshallah.
Kuna vitu gani ambavyo umeviandaa usiku?
Ni surprise kaka. Nikwambia saa hizi nitapoteza utamu. Ninachokifahamu saa hizi wana Yanga wengi ndio wako njiani wanakuja. Kwa hiyo wameniambia hiyo sherehe kidogo ichelewe. Kwa hiyo nikamwambia tutaanza saa 1 kamili jioni. Wao waingie, waje kwa wingi kutoka mikoa tofauti tofauti waingie, na wakija wasiende hotelini kwa sababu utapoteza hela yako tu. Ukija usiende hotelini, njoo moja kwa moja kwenye mkesha. Tukeshe. Tukishakesha, kesho tiketi uwanjani. Yaani zipale tusherehekee kweli. Tusherehekee katika level ambayo vizazi vinavyokuja tutengeneze standard kwamba party ya sherehe inabidi isherehekewe hivi.
Unajisikiaje mapokezi ya wanambeya yanakufanya ujisikiaje na kutokujutia pia anniversary hii kufanyikia hapa?
Wametuheshimisha sana. Unajua Mbeya ina bahati, tumetoa mara mbili hapa, tumekabidhiwa mara mbili ubingwa hapa Mbeya. Na hii tukio pia wamelipata wao. Kwa hiyo kuna bahati fulani hivi Mbeya wako nayo ambayo wamekuwa wakiitumia vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwaambie bado kazi inaendelea bado. Na hata hapa nilikuwa nawaambia wana Yanga, walikuwa wananiambia timu inawasili muda gani tukaipokea, nikamwambia hapana. Sasa hivi makao makuu tumechange kidogo strategy, mbinu zetu. Tunakuja na mfumo mpya. Kwa mapiga kiutu uzima, mtemeshe bungo, ndio mfumo wetu. Kiutu uzima ni vipi? Hata muda wa timu kuwasili pia hatuusemi. Yaani nyinyi mtashtuka tu Yanga tayari iko Mbeya. Yaani hayo ndio mapigo ya kiutu uzima, kutemeshana mabungo. Ligi ilivyo na msimamo ulivyo, lazima umtemeshe mwenzio bungo ndio uwe bingwa. Sasa lazima ucheze kiutu uzima. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, muda umefika wa kutemesha watu mabungo. Twende kiutu uzima sasa. Twende kikubwa. Na jana nimeona baada ya mechi kule Mwanza, wana Yanga wengi wameenda kuwacheka Makolo. Mimi niwaambie wamekosea sana. Makolo ni simba zee ambalo haliwezi tena kuwinda. Chakula chake ni swala mpaka amsogelee. Kama swala wale wa Tabora wamsogelee ndio Kolo anaweza kula. Sisi Yanga mshindani wetu wa mbio za ubingwa ni Azam. Kama kuna timu inabidi tuichukulie very serious ni Azam Football Club, wala sio Kolo. Tumchukulie Azam kwa serious kweli kweli, kwa sababu Azam sisi na yeye ndio tuna chances za kuchukua uchampioni. Kwa hiyo kutoka sasa hivi wana Yanga tukaze tulipokuwa tunakazia kwa Kolo, tukaze huko Azam ateme bungo. Yaani tufike mpaka mechi tano mwisho ashatema bungo, wananchi tuko juu pale tuna relax. Point tofauti, point 8, point 10 tunachukua uchampioni wetu.
Uliangalia mechi ya jana?
Sikuangalia mimi. Sikuangalia. Kuna nini kilitokea?
Eh?
Sikuangalia. Nilikuwa safarini.
Ilikuwa sare ya 1-1.
Najua matokeo lakini sikuangalia. Nilikuwa safarini. Sababu ndege yetu imeondoka saa 10 na dakika 20.
Na yale matokeo binafsi uliyapokeaje kwa upande wewe kama
Sio mnafiki, niliwaambia matokeo nimefurahia. Matokeo nimefurahia kwa sababu mshindani wangu Azam kapungua kasi. Kwa hiyo nilifurahia. Na watu wajua mimi nimefurahia Kolo, hapana. Mshindani wangu Azam kapunguza kasi. Natamani Azam adondoshe pointi nyingi zaidi ili mimi nikae juu pale. Nipate amani.
Kwa msimu huu muofisi Simba na sio mshindani wako katika mbio za ubingwa.
Ogopa sana mtu akitikia wa kichwa. Yaani Simba ni Simba zee, nitamhofia msimu ujao akijenga timu. Msimu huu anababaisha babaisha tu. Na ubabaishaji wake ndio unampa nafasi Azam kuimarika. Kwa sababu watu wanaamini sisi tunashindana na Simba. Sisi mshindani wetu ni Azam. Na tutakwenda naye ngadu kwa ngadu. Niwaambie Azam Football Club, macho yetu yapo kwenu. Tunakwenda ngadu kwa ngadu na nyie mpaka mwisho. Tuone nani anabeba uchampioni wa ligi msimu huu.
Naisubiria mechi yenu dhidi ya Azam, mechi yenu.
Itakuwa mechi dume. Yaani tumedeclare kabisa public. Macho yetu yako hivi kwa Azam Football Club. Mpaka tu maana ndo mtu ambaye tunaona atuumiza kichwa kwenye ubingwa. Lazima tuhakikishe tunashinda mechi zetu ili tuongeze gap.
Na yeye tunajua tu kuna mahala ataangusha pointi. Atatema tu ubungo kuna mahala.
Tumeona tukiachana na hilo, tumeona mmetambulisha nyimbo mpya ya Dayo ambayo ni nyimbo ya Yanga. Pengine atakuwepo leo na pia kuna msanii gani mwingine?
Dayo bwana ana show Mwanza. Alikuwa aje kapambana sana lakini amekosa hiyo flight ambayo itamleta Mbeya. Kwa hiyo Dayo tutakuwa naye mechi na Belouizdad Dar es Salaam. Tuna nyimbo nyingine pia ya Chobis Queens ambayo tutaitambulisha leo. Wao pia wataifanya party ya Dar es Salaam kwenye mechi ya Belouizdad. Kwa huku tutakuwa na wasanii loko tu wa Mbeya. Sherehe ni ya kwao na wao ndio wanatumbuiza leo.
Asante.